Marehemu Monica Wanjiru, roho yake ikapumzike katika amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, ulimuinua Mtakatifu Yohane Bosco Padri awe baba na mwalimu wa vijana. Tunakuomba utujalie tukiisha waka moto ule ule wa mapendo, tuweze kuziokoa roho za watu na kukutumikia wewe peke yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha pili cha Samueli. Siku zile Bwana alimtuma Nathani kwa Daudi, naye alipomwendea alimwambia, "Uniambie shauri hili. Palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili alikuwa maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na mifugo wengi sana, lakini yule maskini hakuwa na kitu isipokuwa mwana-kondoo mmoja ambaye alimnunua. Huyo alimlisha na kumlea na akakuwa naye pamoja na watoto wake. Alikula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani pake, hata akawa kama binti kwake. Ikawa ule tajiri alifikiwa na mgeni, lakini hakuwa tayari kumtoa mmoja wa kondoo ama ng'ombe wake mwenyewe, ila kumwandalia mgeni wake aliyemfikia. Bali alimnyang'anya yule maskini mwana-kondoo wake na kumwandalia mgeni wake. Daudi akakasirikia sana yule mtu na kumwambia Nathani, "Kama aishivyo Bwana, mtu aliyetenda jambo hilo anastahili kufa. Anapaswa kumrudishia yule mwana-kondoo mara nne, kwa sababu amemtendea jambo hili na pia hakuwa na huruma." Kisha Nathani akamwambia Daudi, "Wewe ndiwe mtu huyo. Na Bwana Mungu wa Israeli asema hivi: kwa sababu hiyo upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mke wa Uria kuwa mke wako. Bwana asema hivi: tazama, nitakuletea Maovu nyumbani kwako kutoka katika nyumba yako. Nitawachukua wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala nao katika mwanga wa jua la mchana. Wewe umelitenda jambo hili katika siri, walakini mimi nitalifanya mbele ya Israeli yote na mbele ya jua. Kisha Daudi akamwambia Nathani, nimetenda dhambi mbele ya Bwana. Nathani akamwambia Daudi, Bwana amekusamehe dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umemdharau kabisa Bwana, mtoto atakayezaliwa kwako hana budi kufa. Nathani akaondoka kurudi nyumbani kwake. Bwana akampiga mtoto ambaye mke wa Uria aliyemzalia Daudi, akawa mgonjwa sana. Daudi akamwambia Bwana kwa ajili ya mtoto, nawe akafunga, akaingia ndani, akalala chini usiku kucha na akajifunika gunia. Na wazee wa nyumbani kwake wakasimama karibu naye na kumsihi aamke kutoka chini, lakini yeye alikataa, wala hakula chakula pamoja nao. Neno la Bwana. Uniumbie moyo safi, e Bwana. Uniumbie moyo safi, e Mungu. Uniumbie moyo safi, e Mungu, ufanye upya roho thabiti ndani yangu. Usinitupe mbali na uso wako, wala usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Uniumbie moyo safi, e Mungu. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitengemeze kwa kunijalia roho sikivu. Nitawafundisha wadhambi njia zako, nao wenye dhambi watarudi kwako. Uniumbie moyo safi, e Mungu. E Mungu, niepushe na watu wenye kumwaga damu, Mungu wa wokovu wangu, nao ulimi wangu utaisifu haki yako. E Bwana, ufumbue midomo yangu na kinywa changu kitazitangaza sifa zako. Uniumbie moyo safi, e Mungu. Shangilio.
Haleluya, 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 haleluya.
Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Siku ile ilipokuwa jioni, Yesu aliwaambia wafuasi wake, tuvuke twende ng'ambo ya ziwa. Wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu chomboni alimokuwa. Vyombo vingine vilimfuata.
Ikatokea dhoruba kubwa na mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Na Yesu alilala usingizi shetrini juu ya mto. Wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, huhangaiki tukiangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiamuru bahari, Nyamaza, tulia. Upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Akawauliza, Mbona mnaogopa hivi? Je, hamna imani? Wakaduaa kwa hofu, wakasemezana, Nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Injili ya Bwana. Mfalme Daudi alitenda dhambi kwa kumtamani mke wa mwingine, mke wa Uria, na kwa kutenda dhambi naye. Na tunaona Nabii Nathani anakuja kwake na kwa hekima anamweleza juu ya dhambi yake. Daudi tayari alikuwa ahukumu huyo aliyetenda kosa katika mfano ambao Nathani alipeana, na Nathani akamwambia, huyo mtu unayesema astahili kuuawa ni wewe. Basi tunaona Mfalme Daudi akikiri dhambi yake na kutubu, na Mungu anamsamehe dhambi yake. Hata hivyo, matokeo ya dhambi ile yaliendelea, athari za dhambi ile ziliendelea. Manake tunaona yule mtoto aliyezaliwa kwa tendo lile, na tunajifunza kutoka kwake jambo la kutubu. Kama wanadamu twaweza tenda dhambi mara kwa mara, twatenda dhambi, twakosa kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu wetu. Lakini kama Daudi pia tunapokuja kwa Mungu na kutubu na kuomba msamaha, twapata msamaha huo. Tuna sakramenti ya kitubio ambao hutupa nafasi ya kipekee sana ya kumrudia Mungu wetu na kupokea neema na msamaha wa Mungu wetu. Katika somo la Injili twaona chombo ambacho Yesu alikuwamo na wanafunzi kilipata kupigwa na dhoruba na mawimbi akawa makali sana, hadi wafuasi wa Yesu wakajawa na hofu na uoga. Yesu alikuwa pamoja nao, alikuwa amelala kwenye mto, na wakawa na wasiwasi kwamba wanaangamia. Katika maisha yetu ni rahisi wakati mwingine kuona kama Mungu hayupo nasi, kama Mungu hatendi jambo, hata tunapopatwa na changamoto, magumu na dhoruba za kila aina. Manake twapatwa na dhoruba na mawimbi na misukasuko ya maisha. Lakini kama jinsi hawa wanafunzi walijawa na hofu na woga, hata nasi hata kama twapatwa na hofu na uoga wa aina hiyo, kumbe Mungu yu pamoja nasi, na kwa wakati wake na wakati ufaao atuliza dhoruba za maisha yetu.
Aleta kimya, manake twaona hapa hata bahari ya mtii, mpaka wote wakashangaa na kusemezana, nani huyu ambaye hata bahari ya mtii? Kwa hivyo letu ni kutambua uwepo wa Mungu wetu, kumwelekea kwa imani, naye atujalia kitulizo na ukimya na amani itokayo kwake, hata dhidi ya dhoruba na mawimbi ya aina yetu. Na kwa hivyo haijalishi ni dhoruba ya aina gani ambao waweza kuwa waipitia, mwelekee Yesu kwa imani na kwa matumaini makuu. Mtakatifu Yohane Bosco, yaani Don Bosco, yeye alichukua wakati ambao ulikuwa mgumu kwa vijana na kwa kukosa elimu na riziki, na akajitolea bila ya mali nyingi, bila ya kujua hata watasaidika vipi, akawa anawakaribisha vijana wengi kwake, kwa kwanza kwa michezo, baadaye kwa masomo na kuwafundisha hata ufundi. Alifanya hivyo kwa upendo mkubwa sana huko Turin, Italy. Na moyo huo wake wa upendo waendelea mpaka sasa kupitia kwa wengi ambao wamekuja kuiga mfano wa maisha hayo. Kundi kubwa la watawa, mapadre na watawa waitwao the Salesians wafuata mfano wake, waendelea kuwavutia na kuwafunza vijana wengi hata katika mambo ya elimu na kiufundi. Hata kama Don Bosco aliaga dunia miaka mingi iliyopita, maana aliaga dunia mwaka wa 1888, 1888, upendo ule aliyouanzisha na mfano huo wa imani bado waendelea. Tuombe kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Bosco tukajaliwe upendo wa kipekee wa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, hata dhidi ya dhoruba tukamtegemee yeye.
Upokewe Bwana vipaji vyetu, vitakase, vibariki, uvipokee. Vitakase, vibariki, uvipokee. Mkate wetu na divai, vipaji vyetu, vitakase, vibariki, uvipokee. Vitakase, vibariki, uvipokee.
Tujalie kushiriki mwili wa Kristo ili kushiriki.
Hayo yote mali yako, vipaji vyetu, vitakase, vibariki, uvipokee.
Tukuze Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea mkate huu Mkate huu ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu. Tujalie kwetu mkate wa uzima. Tukuze Mungu.
Vitakase, vibariki, uvipokee.
Tukuze Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea divai tunaokutolea. Divai hii ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu.
Nyoyo zetu zenye toba, vipaji vyetu, vitakase, vibariki, uvipokee.
Tujaliwe kwetu kinywaji cha Bwana utukuze sisi
Vitakase, vibariki, uvipokee. Twaungana na mwanao, vipaji vyetu, vitakase, vibariki, uvipokee. Vitakase, vibariki, uvipokee.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Sadaka mikononi mwangu, kwa sifa na utukufu wa jina lake, pia kwa mafaa yetu sisi lake lote takatifu. E Bwana, tunakuomba uvitazame vipaji tulivyoviweka altareni pako katika kuadhimisha kumbukumbu ya mtakatifu wako Yohane Bosco, kama ulivyomjalia yeye utukufu kwa njia ya mafumbo haya matakatifu, vivyo hivyo utukirimie nasi msamaha wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe kwa njia ya ushuhuda wa ajabu wa watakatifu wako unalistawisha daima kanisa kwa kulipatia nguvu mpya, na unatujalia sisi ishara za hakika za upendo wako, lakini pia sisi twahimizwa na mfano wao bora na kusaidiwa siku zote na maombezi yao matakatifu hadi mafumbo ya wokovu yatimizwe. Kwa hiyo, e Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Sana. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yalipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja tena.
Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapo. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Filipo na Daudi askofu msaidizi na waklerero wote. Umkumbuke mtumishi wako Monica Wanjiru uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme ni wako na nguvu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Kristo tujalie uzima wa milele tutakaopokea. Yesu Kristo, kwa damu yako kwa sababu ya hukumu na adhabu, kwa huruma yako faa kunilinda roho na mwili na kunipatia dawa ya kunipa. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, usistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Sala baada ya kupokea Ekaristi Takatifu. Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo inichangamshe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ewe Yesu mwema, unisikilize, katika madoda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, karamu ya mbinguni ituthibitishe na kutuongezea nguvu za kutoka juu, sisi sote tunaoadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco, utujalie tulitunze kikamilifu paji la imani na tutembee katika njia ya wokovu tuliyoonyeshwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni na amani na muwe na siku njema. Asante.
Tumsifu Maria, enyi wanawe, tumtole salamu, tumshangilie. Salam, salam, salam Maria. Salam, salam, salam Maria. Nyota ya bahari, mlango wa mbingu, mwondoa hatari, mama wa Mungu, salam, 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 salam Maria. Salam, salam, salam Maria. Maria Bikira, ndiwe mteule, umechaguliwa tangu milele. Salam, salam, salam Maria. Salam, salam, salam Maria.